Asante. Ni kuongezea tu kusema ya kwamba ni vyema William Ruto hakikisha kwamba IEBC commissioners are in place kwa haraka ili aweze kunyoroshwa na opposition ambayo inaongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Hii haitakuwa mambo ya yai ile anachorwa na hii ni kupagusa kabisa, na ni asubuhi mapema amekaa akilialia mambo ya yai, sasa agojee kunyoroshwa na Kalonzo mwenyewe. La pili ni kusema ya kwamba the first task William had was to dismantle IEBC. We now have gone for more than 2 years without an IEBC. He seems set now to embark on this dismantling the judiciary. The removal of the security team or the security officers from the CJ's office, because we are dealing with the office, is an indication of a person who is still bent on capturing all these institutions. If he is unhappy with judgments coming from the judiciary, he should learn to live with them, like many have done in the past. But removing security from the Chief Justice is an attempt again to capture the institution like he has captured Parliament, he has captured IEBC, and he may want to, and he certainly wants to capture the judiciary. Na sisi tunataka kusimama na mambo ya mahakama na tuseme ya kwamba majaji wa mahakama waruhusiwa wafanye kazi yao bila maneno ya kuwasumbua, hata kama haufurahii yale ambao wanatoa kama uamuzi. We demand the reinstatement of the security to the CJ and any other judicial officer whose security has been withdrawn. It is the only thing he can do. Ama pia achorwe.